Nani anataka kuonekana live kwenye skrini? Nyosha mkono. Haya, leta kipaji chako hapa. Pendezi.
Yes, someone is a yes. Bye.
Ni rasmi wazazi na wanafunzi, tunashukuru Mungu kuwa na nyinyi siku ya leo na tunafarijika mioyoni mwetu. Nisichukue muda mrefu sana, nitambulishe kwa ufupi tu wadau waliopo hapa na waliofanikisha tukio hili leo. Natamani tupate utulivu kwa watoto, alafu niendelee mbele. Mbele yenu hapa, ukitoa mgeni rasmi na baadhi ya walimu waliopo ni viongozi wa taasisi wanaoongozwa na vijana kwa hapa Dodoma. Ni mjumuiko au tuseme ni mtandao wa asasi za kiraia zinazoongozwa na vijana hapa Dodoma, na huu mtandao ni mjumuisho wa taasisi zisizo za kiserikali zaidi ya 10. Natamani niwataje kwa majina, kila mwenye taasisi ambayo ataitaja atupungie mkono, itakuwa vizuri nafikiri. Kuna Growing Future Foundation. Okay, huyu ni mkurugenzi wa hiyo taasisi. Tuna taasisi ya Vimechia. Yeah, pia huyu naye ni mkurugenzi wa taasisi. Tuna Reovi. Pia naye ni mkurugenzi wa taasisi. Tuna Isitu. Ndio, ni mkurugenzi akiongozana na katibu wake. Lakini pia tuna People's Charity. Sawa. Na wengine wengi ambao watatuungana na sisi kwa sababu moja na nyingine hawajaweza kufika kwa wakati. Watatujoin hapa muda sio mrefu. Ni lengo ni kuu moja, kufikia jamii. Jamii ambayo ni watoto, kina mama na vijana. Lengo kubwa zaidi ya hayo yote ni kuhakikisha ustawi pamoja na maendeleo ya wanajamii kwa ujumla.
Kwa mwaka 2020 shule yetu ilikuwa na wastani wa alama 107. Mwaka 2021 ilifanikiwa kuongeza ufaulu alama za wastani hadi 128.69. Mwaka jana 2022 imeweza kufanikiwa kupata alama za wastani 143.94. Miundombinu. Kwa upande wa miundombinu, shule imefanikiwa kupata mradi wa ujenzi wa matundu 9 ya vyoo vya wanafunzi ambayo yameshakamilika na ndio hayo tunayoyaona hapa mbele yetu, lakini hayajaanza kutumika kutokana na changamoto ya ukosefu wa maji. Pia shule imepata mradi wa ujenzi wa jengo la utawala ambalo bado linaendelea kama tunavyoliona hapa mbele yetu. Uandikishaji. Shule imekuwa ikifanikiwa kuongeza kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza na awali kila mwaka. Changamoto.
Pamoja na mafanikio, shule yetu inapitia changamoto zifuatazo. Ya kwanza ni uhaba wa miundombinu ya madarasa, kwani kwa sasa mahitaji ni madarasa 10 na shule bado ina madarasa 6. Pia changamoto nyingine tunayopitia ni uhaba wa nyumba za walimu. Changamoto nyingine ni ukosefu wa maji safi na salama kwa matumizi ya kila siku hapa shuleni. Changamoto nyingine ni ukosefu wa huduma ya chakula kwa wanafunzi kutokana na hali ya kiuchumi ya wazazi walio wengi, ambao umepelekea wanafunzi wengi kuwa na utoro wa mara kwa mara. Changamoto nyingine ni ukosefu wa huduma ya umeme, japokuwa nguzo zimeshafika hapa shuleni, lakini shule imeshindwa kumudu gharama za kufunga umeme. Changamoto nyingine ni ukosefu wa vifaa vya uchapaji ambao umepelekea shule kutumia gharama kubwa katika uchapaji wa mitihani na nyaraka nyingine za kiofisi. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto tulizoziainisha hapo juu, kama shule tunaomba kusaidiwa yafuatayo kama utatuzi wa haraka. Moja, kupata msaada katika swala la lishe ya wanafunzi, kwani itasaidia kupunguza swala la utoro na kuinua zaidi taaluma hapa shuleni. Pili, kupata au kujengewa tanki na mfumo wa kuvuna maji ya mvua ili kupunguza changamoto ya upatikanaji wa maji hapa shuleni. Tatu, kupata msaada wa vifaa vya uchapaji kama kompyuta na printer. Na mwisho, kusaidiwa kwenye gharama za kufunga umeme hapa shuleni. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa ujio wenu, kwani shule ziko nyingi hapa Dodoma na mngeweza kwenda shule nyingine, lakini mkachagua hapa. Tunawashukuru na kuwakaribisha sana siku na wakati mwingine. Mungu awabariki sana. Asante.